Akakutana sisi kwenye Alhamisi ya maombi. Mimi nilimkuta hapa ameshaingia. Tuliendelea naye, lakini baada ya muda baba alielezea kwamba mtoto wake ni katika mapito anapita hapa na pale, kwamba alikutana na mshale, atatuelezea yeye baadaye. Alafu mshale ukamjeruhi mtoto wake na aliombewa hiyo Alhamisi nadhani. Sasa hebu tumsikilize anasemaje, mtoto alikuwaje kwanza, maana watu hatukuwa nao. Alafu baadaye hebu tuelezee baada ya maombezi nini kiliendelea.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokwisha kueleza, majina yangu ni Edward Henry, natokea kule Mgongo, kanisa letu ni PAG kule Kitungu. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Kwanza kabla ya Alhamisi, mtoto wangu huyu ni mwanafunzi wa darasa la 6. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa iliyopita, tukawa tumelala vizuri, tukaomba kama kawaida yetu, tukaamka asubuhi vile vile tukaomba, mtoto akaelekea shuleni. Lakini kipindi anarudi nyumbani ilikuwa ni kama muda wa saa 6, nikaona anachechemea. Nikamuuliza imekuwaje, umeanguka? Akasema hamna. Basi tukaendelea kuwa tunaomba, sisi tukifikiri kwamba labda yalikuwa ni magonjwa ya kawaida. Kumbe ulikuwa ni mshale kama walivyokwisha kusema. Basi baada ya kuwa tumeligundua hilo, nikachukua hatua ya kuwa tunaomba mimi na mke wangu kila jioni tunakwenda kulala. Lakini alikuwa anaumwa kwenye mapaja sehemu hizi zote mbili. Lakini tulivyozidisha maombi kule kuuma kwenye haya maeneo, kitu kikawa kimehamia mguuni huku chini, akawa anaendelea kuchechemea, akashindwa kurudi shuleni. Tukaenda we ni maombi. Lakini tangu Jumatatu tukaja siku ya Alhamisi, nikawa najiuliza, je, kama sitaenda shuleni kutoa taarifa itaonekana huyu mtoto amekuwa mtoro, na tusipochukua hatua dhidi ya maombi itaonekana hakuna kitakachoendelea. Basi nikawa nimechukua hatua kwa ajili ya kuja hapa ili tupate maombi zaidi. Tukaja hapa tukakuta watu wanaendelea na maombi. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Tukaendelea na maombi tukaendelea na maombi. Sasa kipindi tunakuja hapa madhabahuni tukawa tunaombewa. Yeye akaombewa na akatoka kama mlivyomuona waliokuwepo, tukamshukuru Mungu. Na mimi kipindi nimeguswa kichwani naombewa na yule mchungaji mama, ghafla nikasikia huku begani kuna kitu kinachoma choma kama kinatembea. Nikawa najiuliza maswali pole pole kwamba hapa labda kumbe kuna kitu. Maana na mimi kuna ugonjwa ambao ulikuwa ukinisumbua tangu hapo nyuma, kwamba wananiambia kwamba ni magonjwa ya vidonda vya tumbo. Sasa nikasikia kitu kinatembea huku, mara huko mikononi, mara huku. Nikafikiri kwamba aisee, kumbe na mimi naenda kupata muujiza wangu. Basi nikaendelea kuombewa wewe. Wakati huo naendelea kushikwa hapa kichwani, nikasikia vitu vimekuja kubanana huku chini ya kitovu hata huku kwenye mgongo. Yaani vikabana wewe. Lakini nikawa nimetunza siri. Nikasema Mungu hakika hapa yupo. Basi. Wakati huo tunaendelea na maombi, wakawa naombea watu wengine. Tumekaa pale, ghafla nikamwona mtoto anatoka hapa anatembea vizuri. Nikamshukuru Mungu. Nikawa nimepanga moyoni kwamba siku ya leo nitakuja kumshukuru Mungu. Lakini sasa ona shetani alivyo mbaya. Jana jioni tukawa tumeelekea pale station. Sasa ninatoka jioni kama saa 2 hivi. Fika nyumbani wananiambia kwamba jamaa tayari amesharudiwa, kwamba mguu tayari unachechemea. Sasa hapo nikawa najiuliza kwamba aisee, kumbe hapa huenda ni mkono wa shetani bado unaendelea kutuwinda.
Ulisema unaitwa nani?
Edward.
Edward. Sasa si Edward. Ina maana baada ya maombezi ya Alhamisi, mtoto kama alivyosema, anasema mlimuona alipotoka madhabahuni.
Ndio. Ndio.
Alikuja tembea anachechemea. Sasa baada ya maombezi hapa muujiza ukafanyika, akapita yeye mwenyewe anatembea.
Akiwa
Ina maana Alhamisi hiyo, Ijumaa mtoto yuko vizuri nyumbani.
yuko vizuri kabisa.
Jumamosi ambaye ni jana,
Jana nikiwa nimejipangia moyoni kwamba leo nitakuja kumshukuru Mungu.
Akiwa vizuri.
Akiwa vizuri kabisa, anatembea vizuri, aliamka asubuhi akafua nguo zake za shule, akawa amejiandaa vizuri. Sasa inafika jioni kama ndo saa moja moja, saa 2 hivi nakuja kurudi nyumbani, waniambia kwamba aisee, tayari jamaa asharudiwa. Ah, aisee, hapo mbona Hapo tulihuzunika sana, tukaingia maombi kwa muda wa kama masaa 2, basi tukawa tumelala.
Muda wa kama wa saa 2 za usiku. Ile mipango umepanga nile kumshukuru Mungu mwanangu alipopona, ukashangaa raha inaisha.
Hayo yote basi yakawa yameishia vile. Aisee, mbona nilihuzunika sana.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mtoto anaitwa nani?
Doris.
Doris. Sasa iko hivi, kama nilivyofundisha waliokuwa na mimi kwenye darasa la kwanza, haleluya. Kwa hiyo kule wana kamera,